Alikiba anaweza kaingia pale New York City, Alikiba anaweza kaingia pale New York City, lakini asitambulike kwamba huyu ni moja ya wasanii wa Bongo Flava ambao wanatoka Tanzania, kwa sababu hana kitambulisho chochote ambacho kinamuonesha yeye kwamba ni mwanamuziki. Hana cheni.
Ile mshikaji wangu afu jina wangu.
Diamond anamuogopa Harmonize.
Mashabiki ni wanafiki.
Habari ndio hiyo. Yaani hiyo ndio habari ya mjini. Lakini ukija Konde Gang huwezi kukuta taarabu. Taarabu ukienda upande wa pili utazikuta. Ila pale sasa hivi taarabu hamna.
Upande wa pili wapi sasa mwanangu?
Upande wa pili kule, upande wa pili kule. Upande wa pili kule.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Alikiba hapendi kuvaa cheni. Cheni Alikiba havai kabisa. Kwa nini anakwepa nini? Msanii mkubwa uvae cheni, uvae macheni nini? Lakini yale macheni yani shingoni kunatoka kuchafuke King Kiba.
Dini ile inakataa. Mshaelewa? Kwa sheria ya dini inakataa. Na ndio maana yeye sasa sio mtu akujishevu kwa ajili katokea huko kwenye dini. Kuna wasanii wengine ambao hawajapitia huko, kwa hiyo wao hawana funa Mungu, kwa hiyo fresh tu. Pia ni brand. Wengine wanaona kama ni brand na nini na vitu kama hizo. Lakini Kiba ikapita kwenye msala wa kidini, anaga hizo issue. Kwa hiyo anaheshimu hiyo.
Ukiangalia Harmonize kibonge wa Konde Gang, ukiangalia shingoni Harmonize kachafuka macheni kama sita na yale macheni yameandikwa Konde Gang.
Tayari we. Yule yani yule ndo haelewi kabisa, yani usimwambie chochote kuhusu muziki.
Kumbe.
Yule anaweza akapata cheni kiunoni, yani haelewi kabisa. Mimi nakwambia brother, yani yule kachukua nyayo zote za Simba. Harmonize, nyayo zote za Diamond zote kabeba yule.
Macheni kibao shingoni.
Umeona? Anaweza akavaa hata 10, yani haelewi yani. Hata misalaba ile baridi fresh. Wewe unamchezea mtu kama yule?
Lakini Alikiba hakuna cheni, hakuna cha heleni, hakuna cha nini.
Umeona Alikiba ana tattoo? Mimi sijaona kama ana tattoo mpaka leo Alikiba. Hana tattoo yani kapitia kwenye misingi ya dini. Anafanya kile kipaji kwa ajili yake kazaliwa nacho, hajasomea unajua.
Alikiba.
Anajitetea ili apate riziki kupitia kipaji. Japo anajua pia muziki huo ni vibaya, Mungu hajaruhusu. Ila atafanyaje? Anajitetea ili apate riziki. Kwa hiyo kuna vitu vingine hawezi kufanya, yani hawezi kuingia deep kabisa kamuuzi Mwenyezi Mungu. Sijui unaelewa? Ndio Kiba akapitia kwenye misingi ya kidini. Kwa hiyo utakuwa ulitambue kuna mtu ambaye katokea huku, mwingine kapitia huku.
Kwani kinachomtambulisha msanii ni nini? Kati ya macheni, kuvaa heleni?
Vitu vingine ni mbwembwe tu, ila muziki unaongea. Kama wewe mtu msanii mzuri, muziki wako utaongea tu, ataonekana wewe msanii mzuri. Lakini si hizo nini nini, hizo ni mbwembwe tu.
Heleni, Mabouncer.
Hizo ni mbwembwe zote. Mbwembwe kaka, mabouncer nani babu, Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio yeye ndio kila kitu. Kama kuzulika hata una mabouncer 10 utazulika tu.
Alikiba hana hata bouncer hata.
Umeona Alikiba na bouncer? Hana bouncer Hana bouncer.
Alikiba hana bouncer.
Kwa nini? Na sasa alishagojiwa hilo swala kwamba Mungu mwenyewe ndo gari kubwa. Mshaelewa? Ukiamua kuzulika hata kama una mabouncer unazulika tu. Iko hivyo kaka.
Alikiba akipita hapa unaweza ukashangaa, yani Alikiba anaweza akapita hapa Kariakoo na usimjue kwamba huyu ni Alikiba kwa sababu hana hata cheni. Cheni ndio kitu ambacho inasemekana kinamtambulisha msanii, macheni kujaa shingoni.
Alikiba apite hapo, usimjue Alikiba. Wewe utakuwa ni nani? Alikiba?
Kwa sababu hana cheni, hana heleni.
Ipo kawaida, ila utamjua huyu ni msanii Alikiba. Yaani kuna kumfahamu na kutokumfahamu, yani kutokujibrand vile. Yeye ipo kawaida, ila utamjua huyu ni nani? Alikiba, kajili Kiba ni star zamani mkubwa. Au cheni hizo?
Kwani cheni ndio inafanya mtu aonekane au
Yani
Bwana?
Cheni ndio inafanya mtu aonekane au atishe?
Msanii?
Before kabla marehemu nani Bob Marley hajakufa alikuwa anavaa cheni.
Si ndio signal hizo?
Hapo unamuona nani? Bob Marley akija hapa alikuwa anavaa cheni, lakini ukimuona Bob mwenyewe unasema huyu nani?
Rasta zile.
Rasta ndo zinamfanya zinamtambulisha yeye. Hakuna mziki wake. Haya, nakutana mtu mwingine Oliver Mtukudzi marehemu. Mzee wa Nelia. Yule mzee yule ulikuwa unamuonaje? Lakini ukimuona hapa star star kweli kweli. Marehemu Remmy Ongala Tanzania hapa alikuwa anavaa kembe zile za nani za nini za wanani hawa wanyama wa tembo sijui. Alikuwa anavaa vitu vya asili tu, hamna cheni hamna nini miaka hiyo. Sema kwa sababu vijana tu wa siku hizi ni maamuzi. Kwa mtu mwingine anaweza kaamua bana, mimi kijana, umeona bwana, nafanya muziki navaa cheni. Lakini Alikiba si umeona avai cheni, lakini anajibrand sometimes nywele zake anatiatia dawa vile. Umeona still bado anaonekana.
Sasa kutiatia dawa kule, sikotia dawa nywele si kama vijana sasa.
Sawa, ndio hivyo hivyo, lakini kikubwa sasa kinakuja wapi? Kwamba sio lazima kuvaa cheni ndio kwamba wewe labda nini utakuwa msanii uonekane au nini, hamna. Ndio maana nikakutolea mifano, kuna wasanii walikuwepo wengi wakubwa hawavai cheni. Umeona msanii kama Bobu hajae kuvaa cheni, na msanii mkubwa ukimzungumzia Bobu sasa hivi katika wasanii wawili au watatu duniani Bobu lazima umtaje, ambao wa historia wakubwa, na alikuwa havai cheni zaidi ya hizo rasta zake alizokuwa nazo.
Alikiba inatakiwa achafuke shingoni ili watu wamjue kwamba Alikiba kavaa cheni na hizo cheni zimeandikwa Kings Music Record.
Hiyo sio sababu. Mwangalie Harmorapa alivaa mpaka nyororo mpaka chini. Unaelewa? Harmorapa alivaa sio cheni, alivaa nyororo kama umbwa mpaka chini. Anafanya mziki gani? Mziki gani anafanya? Kwa hiyo yani matukio ni matukio, mziki ni mziki. Yaani kama msanii mzuri, mziki wako utazungumza tu na watu watakupokea, wataendelea kukupa heshima. Achana mambo ya cheni, achana mambo ya hizo, ni maamuzi ya mtu tu.
Alikiba havai cheni, Alikiba havai heleni, Alikiba hajatoboa pua. Sasa huoni hivyo vitu kama vinakuwa yani vinachelewa kumtambulisha Alikiba, lakini pia Alikiba anaweza kawa anapotea kwenye game.
Hapana.
Labda kumtambulisha wapi Alikiba, mimi nauliza.
Hapana. Kiba yule Kiba sasa hivi anafanya mziki kwanza wa kurelax yani. Anaga hizo shida, yani kama jina kashalitengeneza toka kitambo. Hana hizo shida. Yani sasa anafanya mziki wake kwa kurelax. Shida wewe ambaye kama mtu kama Harmorapa anatafuta sijui matukio mara nini makiki kibao. Mziki hakuna. Watu wataka mziki mzuri kaka. Fanya mziki watu wakujua kwamba wewe una uwezo. Sasa haya matukio ya nini? Hivyo yani kaka.
Kwa nini Alikiba afanye matukio kama kutafuta kiki?
Yani watu binadamu tupo kama vidole hivi tumetofautiana. Si umeona hivi? Hivyo yani. Kwa hiyo Kiba ndo alivyo vile, yani usimtafute hivyo. Kiba ndo alivyo hivyo, yani ndo automatically kwa vile.
Lakini
Na lingine liko vipi, labda niongezee hapo kwenye kiki hapo. Unajua kitu ambacho kimekusaidia ndo unachokiamini. Umeona? Wasanii wanaotegemea kiki sasa hivi wametoka kwa ajili ya kiki. Kama unavyomzungumzia hapa, kama ulivyosema baba Diamond anaonekana mtu wa kiki. Kiki ndo zimemsaidia mpaka amejulikana. Na still ndio maana anazifanya kwa sababu ndo anaamini kwenye hicho kilichomsaidia. Alikiba yeye hajatoka na kiki. Alikiba alitoka na muziki wake, ndio maana unamuona sasa hivi yeye afanya mambo. Lakini laiti kama zingemsaidia hivyo vitu, ungemuona anavifanya. Ndio maana sasa hivi unamuona Harmonize anafanya, unamuona sio Diamond anafanya. Diamond akafanya, kamtumia sana Wema kipindi kile. Umeona? Wanachukua mambo ya nini, mara sio anamvalisha pete, mara basi kanunuliwa gari, ndio hivyo msaidia stili tangu yuko na Wema, kaja na Zari, kaenda ameteka watu Uganda. Kwa kwenye biashara hata kama kitu ukiona kina yani kinakuwa kina hasara kwako labda, lakini kama kinakupa faida baadaye ya pesa, sawa. Ndio maana yeye anavifanya, lakini Alikiba yeye hivyo vitu havijamsaidia, ndio maana haviamini.
kiki.
Vingemsaidia, angetoka kwa kiki, angevifanya, singeviacha. Hata mimi mwenyewe kama najua kiki ndio inanisaidia, ndio imenisaidia mpaka labda nimefika mafanikio, still nitaendelea. Sasa mtu hajamsaidia kiki. Ndio maana hata kwenye utafuta mali, mtu ambaye mali zake amezipata kwa ushirikina, huwezi kumbadilisha ukamwambia bwana ushirikina upate kitu. Lakini wewe ambaye hujawahi kupata utaamini hivyo vitu. Sitaona kama unaibiwa. Ukiwaambia bwana wewe mtoe kafara mtu fulani au toa hela hapa utapata kitu fulani, wewe utaamini. Utaona uongo, lakini kama mtu ilimsaidia still ataamini. Kwa hiyo nao ndio hivyo hivyo wanaviamini kwa sababu vimewasaidia, ila Alikiba yeye hawezi kuviamini kwa sababu havijamsaidia. Ametoka miaka hiyo. Watu hata simu smartphone hatuna. Listen, unasikiliza muziki unasema yes, this is Alikiba. Ndio maana unaona hivyo.
Bwana, naomba niambie, mziki mzuri Tanzania uko kwenye lebo gani?
Mziki mzuri Tanzania kwenye lebo gani? Hilo mbona swali la uchanganishi? Mbona wasanii kibao wanafanya mziki mzuri brother.
Niambie.
Tena wengine wapo hata kwenye lebo yani.
Bwana, ningependa uniambie Diamond Platnumz, Alikiba, Harmonize, Konde Boy. Uniambie ni nani ambaye sasa hivi anamuogopa mwenzake?
Nani?
Alikiba, Diamond, Harmonize. Ni nani ambaye sasa hivi anamuogopa mwenzake kwenye game ya mziki wa Bongo Flava?
Kila mmoja anafanya kazi zake ambazo jinsi yeye alivyojipangia. Hamna hata mtu ambaye hamna mtu anayeogopana hapo. Hamna mtu anayemwogopa mwenzake. Kila mmoja anafanya mziki wake ule ambao mwenyewe alivyojipangia the way afanye hivi. Na kila mmoja anajiamulia kwamba muda gani nitoe ngoma yangu kwa wakati.
Inasemekana sasa hivi Harmonize, Alikiba wanafata nyayo za Diamond Platnumz ili kuuza nyimbo zao.
Na yani Alikiba na Harmonize wanafuata nyayo za nani?
Diamond ili kuuza ngoma zao.
Hakuna. Hamna kitu kama hicho. Mimi siafiki hilo. Hayo ni maneno ya mashabiki tu. Yaani mashabiki tulivyo huku sisi ni watu wa kupambanisha watu.
Kama akina mzee Mpili hawa Yanga.
Yani ni watu wa kupambanisha watu, lakini wenyewe fresh, huenda hata story wanapiga baridi, wanaishi maisha yanaendelea. Sisi huku sasa huku. Ai.
Na hao ndio
Harmonize hamwezi Diamond. Kiba kafunikwa. Ni mambo ya mashabiki si huko. Mshaelewa? Lakini wenyewe wanafanya maisha yao fresh. Kila mmoja anafanya kazi zake jinsi vile anavyojipangia. Baridi yani.
Kwa hiyo Alikiba afuate nyayo za Diamond.
Wapi? Sasa ukisema Alikiba anafuata nyayo za Mondi, kwani Mondi na Alikiba nani kaanza kuwa star?
Unaweza ukaanza kuwa star lakini ukaja kufuata nyayo za mtu mwenzako, za mwenzako.
Yeye ndo kamfuata Kiba kwanza. Wewe unajua Bifulawa wale. Waambiwa wewe litafute Bifulawa liko wapi? Ndio utajua kwamba nani anamuogopa mwenzake hapo au nani anamfuata mwenzake. Kiba akaanza kuwa star kitambo kabla hata Mondi. Iko hivyo bro.
Anayefuata nyayo ni nani?
Sema yani hivi wale wote wanaheshimiana kwenye muziki. Kiba akaanza kuwa star kabla Mondi na wote wanaheshimiana kwa muziki. Star, Kiba star, Mondi naye pia star, Harmonize star. Ila kila mmoja anafanya kazi zake jinsi mwenyewe anavyojipangia kwamba muda gani tufanye ngoma yangu niachie hivyo. Hakuna mtu anamuogopa mwenzake pale. Ila sisi mashabiki ndio tunagaga cheche hizo kuwagombanisha. Hivyo.
Unamshauri Alikiba atengeneze macheni, yale macheni ayaandike King Music Record.
Mimi simshauri. Aendelee tu vile mwenyewe alivyojipangia, aendelee hivyo, mimi simshauri kufanya hilo jambo.
Ikitokea Alikiba kapiga macheni kama Harmonize utampata vipi sasa? Yaani italeta picha gani?
Akiamua kutengeneza macheni?
Yaani Alikiba vae cheni kama Harmonize, lakini pia Alikiba vae cheni kama Diamond Platnumz, shingoni pachafuke.
Mimi nafuatilia muziki wake. Hayo mambo mengine yeye sasa amue afanye asiyafanye, mimi simfuatilia hayo mambo. Yeye kafanya, ila mimi yani siamini kama atakuja kufanya hayo mambo. Siamini kwa hali ninavyomjua hali. Sijui kama atakuja kuvaa macheni manini, siamini.
Alikiba anaweza kaingia pale New York City. Alikiba anaweza kaingia pale New York City, lakini asitambulike kwamba huyu ni moja ya wasanii wa Bongo Flava ambao wanatoka Tanzania, kwa sababu hana kitambulisho chochote ambacho kinamuonesha yeye kwamba ni mwanamuziki. Hana cheni, Yani hana cheni
Ngoja nikwambie, kitambulisho cha msanii ni mziki wake. Achana na hivyo, cheni hizo ni mbwembwe tu. Yaani kitambulisho cha msanii ni mziki wake. Hicho ni kitambulisho tosha.
Harmonize anaweza akatua
Ngoja leo hapa apite Alikiba pale pap, nipite na mimi pale pap. Wewe unafikiri watu nani wataanza kumshangaa?
Alikiba
Kwa nini? Na wote tuna cheni, labda yeye asivae cheni na mimi sina cheni. Kwa nini wale wamshangae? Au mimi nivae cheni kabisa pap, nivae minyororo kama ya Molapa pap. Alafu Alikiba pale hana hata cheni. Watu wataenda kwa nani?
mwenye cheni
sema
Kwa mwana cheni.
labda nikuongeze kitu kimoja hapo kiongozi. Umesikia? Unajua watu wasiokielewa kitu kimoja, wanachoshindwa kuelewa. Unaposikia msanii kujibrandi sio kuvaa cheni au kufanya nini. Yaani msanii kujibrandi the way una maisha yako unavyoishi kwanza. Umeona eh? Kwanza kabisa wewe msanii ina maana hautakiwi kuwa normal. Yaani kwamba unaonekana onekana tu labda umepita pita kila sehemu watu wanakuona ona, unajua? Inabidi ujibrandi, hautakiwi kuonekana ovyo ovyo, uonekane kwenye matukio maalum na sehemu maalum. Cha kwanza kwenye kujibrandi. Cha pili ni heshima, respect. The way unavyoishi. Hautakiwi kuwa na matukio ajabu ajabu, mara sio umepigwa na mtu, mara umefumaniwa. Umeona eh? Hiyo ndo brand ya msanii. Umeona? Lengine value, kwamba wewe mwenyewe mavazi unavaa. Msanii sio msanii unasema oh, mimi show yangu nafanya milioni 10, bilioni 5, bilioni 10, mimi sifanyi. Alafu umevaa mavazi ya 32,000 au 20,000, mtu hawezi kunaniu. Kwa hiyo kikubwa sana ni mavazi. Mwangalia Alikiba mavazi anavaa. Sawa na sisi ndugu yangu. Akivaa nguo anavaa kweli nguo ipo vizuri kabisa. Vaa mavazi yako vizuri, unajiheshimu, hiyo ndo brand. Lakini hao macheni hizo ni swaga nyingine. Umeona? Ndio maana kuna wasanii wengine wanaonekana wamevaa macheni, wengine hawajavaa. Mziki wako, heshima, ujibrand kwenye mavazi tu ya kawaida, sio macheni. Sio lazima. Japokuwa nao cheni zina faida yake kuvaa.
sana, mpe neno Alikiba, King Kiba, mzee wa ye baba.
Alikiba, mimi neno kubwa ambaye nataka kumpa kwanza, Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu. Pia asisikilize maneno ya mashabiki. Yani yeye akaze katika mstari wake, azidi kuleta vitu, alete madude tu. Mashabiki wake wapo kibao. Yani kila msanii unajua ana mshabiki wake. Yani swala la muziki, unajue soko la muziki ni soko kubwa sana. Katika muziki huo kuna watu, huyu anauza pilipili, huyu anauza chumvi, huyu anauza nini. Kwa hiyo sasa yeye anatakiwa astiki na biashara yake. Watu wateja wake wapo mtaani wanamsubiri yani kwa hamu fresh.
King Kiba.
King Kiba.
Unatamani siku moja wewe moja ya Unatamani siku moja uwe miongoni mwa vijana ambao watakuwa chini ya lebo ya King Music?
Nishafanya naye ngoma.
Alikiba?
Eh.
Ngoma gani?
Inaitwa Sina Neno.
Sina Neno.
Eh.
Fanya na Alikiba?
Eh.
Kabisa.
Yaani mimi namjua the way, si hapo kwao nyuma hapo. Mtoto akalia kwa brother. Yaani Kiba tu kumwambia bwana Jeba vipi? Mimi nishafanya naye ngoma Ali, Abdo wote nishafanya naye ngoma. Nishafanya naye Sina Neno, ila yule Ali ana mkakati fulani hivi. Ukishafanya naye ngoma anakuambia uweze kufanya na mimi ngoma, uwe na mkakati wa audio mpaka video. Yaani ujiwekeze fresh. Ukishakuwa hapo fresh. Ila sasa kwenye video tulikuja tukafeli. Yaani mimi nilienda na director wangu ambaye yeye hakumpenda, yani kutokana na kiwango cha yule director. Lakini mimi nina ngoma naye Ali. Mpaka Abdul.
Ni audio.
Ni audio sasa hivi. Video tulishindwa kufanya kutokana na bajeti yangu. Yes. Ila naamini one day tu.
Mapokezi ya hiyo ngoma ambayo ulifanya na Alikiba, mapokezi alikuwaje?
Chia. Sijaachia ngoma, ipo tu ndani kubwa.
Kwa nini?
Sasa siwezi kuachia mi audio. Muziki sasa hivi ni video. Ushaelewa? Muziki ni video. Ndio maana hata msanii mkubwa ukimfuata anakupa mlolongo wake kutokana na nini? Hawezi kusema ati ni audio, anakuambia mkakati wake kama tuna rekodi ngoma audio mpaka video na budget. Kajili muziki sasa umebadilika. Muziki ni video brother. Yes. Yeah.
Alikiba aongeze kitu gani kwenye game ya muziki wa Bongo Flava?
Ujanja tu.
Ujanja gani?
Yaani angalia watu wanataka nini?
Macheni.
Biashara, achana nazo. Yaani angalia biashara, watu mtaani wanataka nini basi ndio adili nazo hizo. Macheni ya nini kaka?
Sasa bwana YouTube watakupata kwa jina gani?
Ni fashion. Jeba Junior.
Jeba Junior. Instagram?
Jeba Junior. Facebook Jeba Junior. Yeah.
Mzee wa kuimba nyimbo za kulalamika lalamika au sio?
Huko kwa mautamtamu si ndio watu wanavyotaka hayo. Malavidavi. Yes.
Sana.
Nashukuru brother.
Bwana, hii inaitwa PTV Tanzania.
PT PTV Tanzania.
PTV Tanzania. Alikiba anaweza kaingia pale New York City. Alikiba anaweza kaingia pale New York City, lakini asitambulike kwamba huyu ni moja ya wasanii wa Bongo Flava ambao wanatoka Tanzania, kwa sababu hana kitambulisho chochote ambacho kinamuonyesha yeye kwamba ni mwanamuziki. Hana cheni, Yani hana cheni
Yaani kwanza hapa inakwambia hapa unaongea na mtoto wa kike au sio bwana? Lakini bado sijapata ile fursa mimi kuonana na Simba japo hata nimshike mkono hivi.
Ile mshikaji wangu afu jina wangu.
Diamond anamuogopa Harmonize.
Mashabiki ni wanafiki.
Habari ndio hiyo. Yaani hiyo ndio habari ya mjini. Lakini ukija Konde Gang huwezi kukuta taarabu. Taarabu ukienda upande wa pili utazikuta. Ila pale sasa hivi taarabu hamna.
Upande wa pili wapi sasa mwanangu?
Upande wa pili kule, upande wa pili kule. Upande wa pili kule.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.